Yes bwana, mambo vipi? Bwana, mambo yanazidi kwenda fresh sana na kumekuwa sasa na dimbwi la maswala ya ndoa kuvunjika na kuachana na mali kugawana. So this time bwana, imetokea ama kutangazwa kwa Wes Brown ambaye alikuwa ni mchezaji wa Manchester United ambaye aliachana na mke wake mwaka 2021. So this time ametangazwa kufilisika baada ya kuachana na mkewe yo mwaka 2021. So leo asubuhi ametangazwa kufilisika. Huyu ni mchezaji alikuwa akilipwa zaidi ya paundi ya 50,000 kwa wiki, yani ni zaidi ya milioni 100 kwa wiki. Umeona, ni za Kitanzania, ni zaidi ya milioni 100 kila wiki alikuwa akilipwa akiwa anacheza na klabu ya Manchester. Sasa kilichotokea ni kwamba ametangazwa kufilisika ni baada ya kuachana na mkeo. Unajua, kwa taratibu za Uingereza na baadhi ya nchi duniani ni kwamba unapokuwa umeachana na mkeo, unachofanyika ni kwamba basi unagawana mali nusu kwa nusu na mkeo. Kama ulikuwa unamiliki milioni 800, basi maana yake utagawana nusu kwa nusu na mkeo. Kama ulikuwa unamiliki bilioni, basi utagawana nusu kwa nusu na mkeo. So hii ndio hali halisi inatokea pale katika mataifa mengi. So pia iliwahi kumtokea na 50 Cent naye pia kutangazwa kufilisika. Hali kadhalika na Marc Anthony pia alitangazwa kufilisika baada ya kuachana na mkeo. Umeona? Haya ni mambo ya kawaida pia. Sasa hii hali inamkuta mpaka Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa anahofia kuoa kwa sababu ya kuhofia masuala kama hayo ya kufilisika, na hii pia imesha kutokea kwa Hakim baada ya kuachana na mkewe kwenda kudai mahakamani mali, maanake ilikuwa zitakiwa ligawanywe nusu kwa nusu, lakini bahati nzuri ni kwamba alikuta mali zote ziko chini ya mama yake, maanake Hakim alikuwa hamiliki mali yoyote. Sasa hili ndio dimbwi linaendelea katika mataifa mengi, especially kwa watu matajiri. Unapooa unakuta mwanamke ameingia kwenye ndoa, then mnapoachana mnagawana mali nusu kwa nusu. Wewe sakata kama ili unalizungumziaje kwa hapa nchini Tanzania, especially katika suala la kugawana mali na mwanamke baada ya kumwoa na kuachana naye? Yes, hii ndio habari kubwa kuhusiana na Wes Brown ambaye ametangazwa leo hii kufilisika.